رمضان يا رمضان يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kuzungumzia kuhusu fadhila za kutoa. Kuna katika ndugu zetu Waislamu ambao kwamba ni maskini, ni wanyonge, hawakuruzukiwa mali wala hawana chochote, lakini wana moyo mkubwa sana wa kutoa na kusaidia ndugu zao Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa amewasifu sana katika Suratul Hashr, na anasema wayuthiruna ala anfusihim, na wanazinyima nafsi zao kwa kuwapendelea ndugu zao Waislamu, walau kana bihim khaswaswa, japokuwa wao wenyewe hao ni wanyonge na ni wahitaji, na wao wenyewe wanataka kupatiwa pia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha fadhila ya mtu kutoa, japokuwa yeye mwenyewe ni maskini na mtu mwenyewe ni hohehahe, lakini akawa na ule moyo wa kutoa kusaidia wengine Waislamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mwisho wa hii aya, anasema waman yuqa shuha nafsihi, na yoyote mwenye kuepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio ambao kwamba wamefaulu. Kutokana na hii aya inatuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya kutoa anaipenda sana. Alafu pili, watu ambao kwamba ni maskini lakini wana moyo wa kutoa na chochote wanachopata wakawa wanatoa kuwasaidia Waislamu wengine, basi ni fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao amesema kwamba wamefaulu, tena wamefaulu hapa duniani na wamefaulu kesho akhera. Kisha na hii inatuonesha, aya hii inatuonesha kwamba si lazima mtu awe tajiri kutoa au milionea. Hata yule maskini ni muhitaji, lakini akitoa fadhila yake na daraja yake iko kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.